Inazidi kuathiri maeneo mbalimbali huku kaunti 23 tayari zikiwa zimeathirika. Tukiachana na masuala hayo, tuangazie masuala yanayofungamana na barabara. Mamlaka ya usalama barabarani NTSA imeanzisha kampeni ya kuhamasisha wananchi mbinu za kuimarisha usalama miongoni mwa watumizi mbalimbali wa barabara nchini.
Kwenye kampeni hiyo, NTSA italenga kuwapa mafunzo madereva kubadilisha hulka zao wanapokuwa barabarani, baada ya takwimu za mamlaka hiyo kuonyesha kuwa takriban watu zaidi ya 3,000 wameaga dunia kote nchini kufikia mwishoni mwa mwezi Oktoba.
Aidha, miongoni mwao 1241 walikuwa wapita njia huku 984 wakiwa waendesha bodaboda.
Wakati umepatiwa hivi, hakikisha kuwa ute yule afisa wa traffic yuko mbali. Picha hii muhimu sana kwake, tungoje.
We will interact with boda boda riders within the various stages. We will also engage with pedestrians at marketplaces and drivers and passengers within the bus stops and children at their areas of learning.
Sio hapa Kakamega peke yake, lakini ukienda hata Kisumu, Bungoma, kwa mahospitali kuna ward tu imetengwa na ni ya watu wa boda. Wengine wamevunja miguu, mikono, lakini wengine saa zingine wanaaga, na ni kwa sababu hatujatii ile manani, ile maneno tunaelezwa na watu wa traffic. So ni vizuri tushirikiane ili tuhakikishe kwamba tunafuata ile masharti imewekwa.
Na sasa mtazamaji, tukupeleke moja kwa moja hadi kaunti ya Meru ambapo wakulima wa